Dakika chache zilizopita tumetoka katika tukio la Yanga ambapo wameingia mkataba na kampuni ya Haya ya vifaa vya umeme, lakini pia wametambulisha jezi zao tatu za michuano ya 2022 2023. Edo Kumwembe ni miongoni mwa wageni waliohudhuria hapa kwa ajili ya tukio hilo. Edo, umeonaje ubunifu wa jezi za Yanga?
Ubunifu ni mzuri, ubunifu ni mzuri na hii si kwa mara ya kwanza, kwa sababu Yanga kwa muda mrefu wamekuwa wakitoa jezi ambazo ni nzuri na hata mitaani zimekuwa zikisifika, watu wamekuwa wakifanya mtoko, na hata wakati Yanga iko vizuri uwanjani walikuwa wanatoa jezi nzuri ambazo mashabiki wao walikuwa wanazifurahia. Kwa hiyo sasa hivi wamedouble, wana timu nzuri na wametengeneza jezi nzuri, na si kwa mtazamiko tu vile vile, lakini hata nimezishika nimeona quality yake nayo ni hali ya juu, lakini nimevutiwa vile vile na maneno yaliyoandikwa kwa nani ya gold hapa kifuani. Nadhani ni kitu ambacho sijawahi kukiona katika jezi za timu zetu.
Ukiambiwa utoe max kati ya 10, 0 mpaka 10, unampa ngapi mbunifu wa jezi hizi?
Kwa yeye nitampa zote kwa sababu mimi sina uzoefu katika suala la ubunifu. Kumkosoa mtu ambaye ni mbunifu alafu mimi sio mbunifu nitakuwa nadanganya. Labda mimi ningekuwa ni mbunifu ningeweza kukosoa baadhi ya vitu, lakini so far sina uwezo huo wa kumkosoa, isipokuwa kwa macho yangu mimi jinsi ambavyo naona ni kitu ambacho ni kizuri kwa asilimia karibu zote. Suala la kitambaa nadhani sio lake, labda huko tungeweza kubishana na jezi za timu mbalimbali kwa sababu wana aina tofauti ya vitambaa nje ya nchi na wapi, lakini kwa suala la mtazamiko nampa alama karibu zote tu.
Edo, Yanga anaenda kucheza kombe la shirikisho. Jezi zake ni nzuri mno. Kwa ambao umeona usajili wao dirisha dogo, namna timu yao inavyocheza, wanaenda kombe la shirikisho. Uzuri wa jezi zao wanaendana na timu yao.
Kwa Yanga kama Yanga timu yao ni nzuri, lakini sasa inaenda kucheza na wapinzani ambao baadhi siwajui au sijui wamejiandaaje. Nikizungumzia Yanga ambayo naiangalia kwa ndani katika ligi yetu, kama unavyoona wanaongoza ligi, wanacheza vizuri, wana options, wana wachezaji wengi. Bila baadhi ya wachezaji wakati mwingine wanacheza mechi bila key players hata watano na wanashinda mechi kwa urahisi. Lakini sasa inapokuja suala la mechi za kimataifa, tunacheza na watu ambao kusema kweli hatujui mienendo yao kwa karibu, na ni kitu kigumu sana. Wakati mwingine surprise zinakuja pale pale wakati timu zimeingia uwanjani. Kwa hiyo kwa timu za Tanzania sawa, sasa against katika group lake sijui wamejiandaaje, isipokuwa timu yao wao ni nzuri na itabidia wanaweza wakafika mbali, lakini depending na other opponents wanafanya nini.
Kwa namna ambavyo Yanga wamemsajili Kennedy Musonda na kelele zilikuwa nyingi mara baada ya kucheza game mbili hapa akawa hajafunga, wakati Jean Baleke akawa amefunga. Kwa hiyo akawa anamtania Jean Baleke mechi moja goli moja, Kennedy Musonda mechi mbili mikimbio mizuri. Musonda kwako ni mchezaji wa aina gani?
Unajua mimi nimemuona Musonda, nimemuona Baleke, ni washambuliaji wazuri na wanaweza labda wakafeli hapa wote wawili, lakini kwa kile walichochukuliwa kutoka kwao rekodi hasidanganyi. Wamefunga mabao ya kutosha huko, lakini mpira una mambo yake mengi. Wanaweza wakafika hapa wote wawili wakafeli au wote wakafaulu sana. Tumeona ujio wa pili wa Makambo, alikuwa mshambuliaji mzuri alivyoondoka, labda huko alikokwenda, alivyorudi mambo ya kwenda sawa, lakini so wao ni wachezaji wazuri, na isipokuwa kwa sasa hivi kitu kinachokwenda ni adaptation, kuzoea. Nani atazoea mazingira kwa haraka, nani atawazoea wenzake kwa haraka. Hiyo ni kesi nyingine ambayo Watanzania hawajui kwamba kuna mambo mengine yanaamuliwa na masuala ya nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Tabia za mchezaji, jinsi alivyozoea chakula, jinsi alivyozoea na wenzake, attitude zake na kuzoea hali ya hewa na vitu vingine. Lakini kwa maana ya uchezaji na wachezaji wazuri, ila wanahitaji waingie taratibu, waingie taratibu. Nimewahi kuona washambuliaji wengi walikuja wako slow kama wakina Donald Ngoma, baadaye wakaondoka wakaja kuwa wa moto sana sana, ila waliingia wako slow. Mechi ya kwanza Clatous Chama na baadaye ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Musonda, tatizo la Tanzania mnahukumu mechi ya kwanza, mnahukumu mechi ya pili. Hapa Fili alishaanza kama vile vibaya vibaya vile, baadaye akaanza kufunga mabao mengi. Kwa hiyo that's a football, tuwape muda, tusianze kuhukumu mtu au kufanya comparison, huyu kafunga mechi ya kwanza, huyu hajafunga hivi. Hayo ni mambo ambayo yanawapa pressure wachezaji wakati mwingine bila sababu yoyote. Wachezaji they have to adapt. Lomalisa hapa alikuja hapa watu wakasema Yanga wamepigwa sijui nini, baadaye amekuja amekuwa wa moto kweli kweli. So I think we should just wait sometimes. We have to give them time.
Swala la kizushi Edo. Tanzania hii kwa watu wengi wanaopenda mpira wanaaminika yeye atakuwa Simba au Yanga. Wewe kwa utotoni ulikuwa unashangilia timu gani kati ya hizi timu mbili za Kariakoo?
No, no, no. Siwezi kusema, lakini hata kama kuna timu nilikuwa nashangilia, sasa hivi mapenzi yangu ya mpira yamekuwa makubwa sana kuliko mambo ya Simba na Yanga. Na ndio maana hata unaniona mimi natoa fair judgment always. Yaani mtu akisema Edo alikuwa Simba utotoni, Watu wa Yanga ukiwaambia watakwambia ana comment fair about Yanga. Watu wa Simba, Edo alikuwa Yanga utotoni, lakini I comment fair about football. Na unajua tatizo kubwa walofanya hivyo ni mashabiki, kwamba hata wachambuzi wanakuwa wazungumzii timu zao au hata watangazaji, kwa sababu kuna wakati mtu unajulikana kwamba labda wewe ni Simba, yaani kuna mtu hataki tena kukusikiliza unavyotoa honest opinion kuhusu timu yake, kuhusu Yanga labda anaona tu utaongea negative hata kama unaongea positive. Au kuna wakati ukikosoa, ukisifu ya Simba itaonekana kama wewe vile kwa sababu ulikuwa unashabiki wa Simba. Yaani badala ya kujaji pointi za mtu anazoongea, watu wanajali personality yake, kitu ambacho kinanishangaza sana. Kwa mfano mimi napenda kumsikiliza Ally Mayai anapochambua mpira, alicheza Yanga lakini yaani hata ukimuignore kwa sababu alicheza Yanga basi wewe utakuwa huna akili, kwa sababu anatoa honest opinion kuhusu kile anacho. Ally Kamwe alikuwa msemaji wa, alikuwa mchambuzi. Sasa hivi ndio anajitanabaisha, of course anapiga vijembe, lakini wakati akiwa mchambuzi alikuwa yuko very fair kwa Simba na alikuwa anasifia wachezaji wa Simba, anawasifia kina Chama, wakina nani sana, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini kama angeanza kazi ya usemaji alafu akaja kwenye kazi ya uchambuzi, na uhakika watu wengi wangekuwa wamsikilizi, hata kama angekuwa anafanya fair judgment. Kwa hiyo ndio maana watu naona haina hata haja ya kueleza ulikuwa unashabikia timu gani.
Edo, kwa Europe ni kawaida sana, lakini sisi tunakoma wapi? Yani sio
Swali lako ni zuri sana, swali lako ni zuri. Tatizo kubwa, kuna emotions nyingi sana katika soka la Tanzania. Mimi ni najiita rais wa Arsenal na nawatania sana rafiki zangu Manchester sana sana sana, lakini huwezi kukuta mashabiki wa Manchester wananitukana wala nini. Lakini ukiwa Simba ukiwatania Yanga ni vita, ukiwa Yanga ukiwatania Simba, yani it's beyond that. Lakini kule mashabiki wa Manchester, na hata nikifungwa hivi sasa nikiweka pale, wanakuja kwa utani zaidi. Hakuna mtu anayekuja kukutukana, kukutukania mama yako, kukutukania wazazi wako, kukutukania familia. Yani tuna emotions kubwa sana kuhusu soka la Tanzania kuliko mpira wa Ulaya, na ndio maana haiwasumbui mtu. Mtu huyo huyo ambaye ana attitude nzuri akiwa anaishabikia Arsenal, na ndio mtu huyo anakuwa na attitude mbovu akiwa anaishabikia Simba au Yanga.
leo kila mtu kapewa jezi hapa, zawadi ya jezi anaingia hapa, jezi mpya za Yanga. Ya kwako unaenda kufanya nini? Unavaa au
Swali lako ni zuri sana. Hii jezi na kwenda kumpatia mtoto wangu mimi wa kike Michelle ni Yanga, mtoto wangu wa kiume Mark Vivian ni Simba, Simba damu.
imewezekanaje?
Inatokea tu naturally, hata sio kwangu mimi tu, kwa hawa hata nani Haji si amehamia Yanga karibuni. Wakati uko Simba mtoto wake alikuwa anapenda Yanga. Kwa sababu mapenzi ni vitu ambavyo you don't recommend. Unaweza ukasikia mtoto wa Ghalib anapenda Simba, unaweza ukasikia mtoto wa Mo anapenda Yanga. That's it.